Mungu anasema neno lake halirudi bure, litatimiza mapenzi na makusudi ya lile alilofanya alilolituma. Kama mvua inatoka kutoka chini mbinguni kuja kwenye ardhi inanyeshea umande na umande unafanya inatoa miche, ndivyo neno la Mungu huwa halifanyaje? Halirudi bure. Kwa nini Mungu alitaka mwaka huu kila sehemu ana maneno yao anatembea, kila sehemu ana maneno anatembea. Kwa nini si Mungu alitaka mwaka huu tuwe na viwango rohoni, tuwe na viwango vya uchumi? Kwa nini Mungu alitaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuwa na hivi viwango kama hatujui ni kwa nini. Ila tutaimba hapa kila sababu akisimama anasema haya mwaka 2024 kiroho, uchumi, mstari wa kusimamia Mathayo nayo inasema twende, tumeishika hiyo. Hivi ushakujiuliza kwa nini yako maneno mengi? Ungekuwa mwaka wa ushujaa, mwaka wa kusimama, ungekuwa mwaka wa kushinda, mwaka wa kupindua meza. Kwa nini viwango? Kwa nini viwango? Ushajiuliza kwa nini viwango? Why? Na specifically Mungu amesema viwango rohoni, alafu viwango uchumi. Ndio maana kwenye Mathayo 6:35 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote yanakuja kama nini? Ziada. So mpaka tutapokuwa na viwango rohoni kwa level ambayo Mungu anataka tuwe nayo, mimi nakwambia the rest ya chochote ambacho kinatusumbua, chochote ambacho ni shida, kita fall in line. Iko sababu kwa nini tulisema mwezi wa pili ni kazi. Bwana Mungu alimtoa yule mtu akamweka katika bustani nini ya Edeni ili ailime, na yule mtu hakujipeleka, ni Mungu aliyemtwaa akamweka. Na ndio maana ambapo alikuja kuangalia na alimweka pale, kwa kuna mazingira fulani yapo kayatengeneza. Kuna mazingira fulani Mungu anataka kutuweka na anajua kwenye hayo mazingira we will flourish, tutaprosper kwenye hayo mazingira, lakini hatufiki kwenye hizo level kwa sababu hatujafika kwenye hivyo viwango vya kukaa kwenye hayo mazingira. Hatutoshei kukaa hapo.